Nakushukuru, asante kwa kufa kwako kwa ajili ya dhambi zetu. Asante kwa kufufuka kwako, kwa kuwa ushindi umepatikana. Ile dhambi aliyoipata Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, Mungu umekutusamehe sasa. Tumesamehewa, tu hai kwa kufufuka kwako, maana ulimshinda shetani, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi cha Pasaka kama tulivyosherekea sikukuu ya Pasaka ya kufa kwake Yesu Ijumaa. Sasa leo ni siku ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nawakaribisha wote wana Rungwe FM Radio mnaosikiliza pale mlipo, kila eneo ambapo mnabarikiwa na mahubiri yetu. Mungu awabariki sana, endelea kusikiliza, kiko kitu kizuri leo, Mungu atakulisha. Lakini pia karibu sana wote tunaosikiliza online TV, Isaya Kapagi TV, tuendelee kusikiliza. Yako mafundisho mazuri sana siku ya leo, siku ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na nawabariki sana wote ambao wameendelea kusubscribe na wale ambao wameendelea kushare na wale ambao wameendelea kutoa michango yao. Usiache kutoa mchango wako, Mungu ataendelea kukubariki. Namba zetu zinapita hapo chini ya TV yako, unaweza kutuma sadaka yako. Na wale ambao wanasikiliza Rungwe FM Radio, fahamu ya kwamba hapa tunatumia gharama kubwa sana kurusha vipindi hivi, kuvitengeneza, kuviandaa, kuvirusha hewani. Hivi vipindi vinatumia gharama kubwa. Tutashukuru iwapo utatusupport kwa pesa zako, kwa sadaka zako, ili kazi izidi kuendelea. Mungu awabariki wote ambao wanaendelea kutusupport, na nitafurahi kuona wengine wakijitokeza kutusupport kwa ajili ya kazi hii. Mungu awabariki sana. Baada ya hayo yote, sasa somo letu la leo. Leo tuna somo, hatuna ujumbe. Leo tuna somo. Somo letu la leo, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu ni ukumbusho kwetu sisi. Kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu ni ukumbusho kwetu sisi pia. Kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu ni ukumbusho kwetu sisi pia. Yohana mlango ule wa 10 na tuangalie Injili kama ilivyoandikwa na Yohana mlango ule wa 20. Yohana mlango wa 20 mstari wa kwanza na kuendelea mbele mpaka mstari wa 7. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akaamka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza na kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akafuatia, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na lile leso iliyokuwa kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko kaburini tena. Hatupasi kwenda kimazoea sasa kwamba tumezoea kusherekea sikukuu ya Pasaka, kufa na kufufuka. Leo tunapata ufunuo mwingine hapa kwamba Yesu alikufa alafu akafufuka, na sisi vivyo hivyo. Akatuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, akizungumza kwa habari ya kula na kunywa ule mkate, Akasema tukumbuke. Sasa hapa tena alisema tufanye hivi kwa ukumbusho, maana yake sisi nasi tujikumbushe tunaposherekea kufufuka kwa Bwana Yesu, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lazima na wewe ujue ya kwamba utakufa alafu pia utafufuka. Nataka kila mmoja ajue, kila anayesikiliza mahubiri haya, nataka kila mmoja ajue kwamba na wewe na mimi tutakufa halafu tutafufuka. Hebu angalia katika Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Lakini ndugu, hatutaki msijue kwa habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kuwa Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya, basi kumbushaneni kwa maneno haya. Kama Yesu alikufa akafufuka, na wewe hivyo hivyo, na mimi vile vile. Kuna uwezekano mkubwa wa kufa, mimi nikafa halafu nikafufuka, na wewe vile vile ukafa na kufufuka. Nataka niongee maneno haya kwamba rafiki zangu, wanadamu wenzangu, wanadamu wengi sana huwa tunajisahau. Huwa tunajisahau, tunafikiri kwamba hatutakufa, tunafikiri kwamba tutakufa. Yesu mpendwa, mwana pekee wa Mungu alikufa akafufuka. Nataka nikwambie kwamba hata wewe na mimi lazima tutakufa. Hiyo ni lazima, ni lazima utakufa, lazima nitakufa. Tuachane na kiburi cha kidunia, tuachane na kiburi cha kibinadamu. Unajua mwanadamu ana kiburi siku zote, ndivyo tulivyoumbwa. Kuna asili ya kiburi ndani mwetu kwamba hamna, sisi, mimi sitakufa, mimi nitaendelea kuishi. Tuachane na hicho kiburi. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 mstari ule wa 16 mpaka 17, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Anayefanya mapenzi ya Mungu akifa atafufuka, atadumu hata milele. Ndugu zangu, tukijiangalia kwenye kioo, ukienda kwenye mila yako, kwenye kioo chako, unaona vile tunavyong'ara, sura zetu zinapendeza, nyeupe, nyeusi, nzuri, tunavyovutia wanaume, tunavyovutia wengine, utaona kwamba tunavyovutia wengine, unajua tunajiona kwamba yani sisi milele hatutakufa. Tunajiona kwamba sisi milele hatuwezi kufa, hatuwezi kufa. Ndugu yangu, tutakufa. Wewe utakufa kama Yesu alikufa, wewe utakufa, mimi nitakufa. Unajua ni rahisi sana, elimu inatudanganya. Wewe umesoma sasa, una vyeti vingi, una digrii ya kwanza, una digrii ya pili, wewe ni msomi sasa, una PhD, ni msomi wewe. Mungu hawezi kukua, sio kweli. Nataka nikwambie, Yesu alikufa, mwana wa Mungu aliye hai alikufa, na wewe pamoja na elimu yako, huenda ni profesa, utakufa bila shaka. Labda ni tajiri, una magari mengi, una malori mengi, una maghorofa mengi, una majumba ya kisasa mengi, Unakula vizuri, unakula kile unachokitaka, unaweza kulala na mwanamke yote unayemtaka kwa sababu ya pesa ulizo nazo. Nataka nikwambie, kufa utakufa tu. Huenda una utukufu mkubwa sana, umetukuka kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Nataka nikuhakikishie, si kuwa na cheo, si kuwa mrembo, kwamba kifo kitakuogopa. Sote tutakufa, sote tutakufa. Wengi tunasahau ya kuwa siku yetu inafanya haraka na inakuja siku ya kufa. Niangalie ninavyoongea. Nasema hivi, siku yako ya kufa inakuja tena, nayo inafanya haraka, inakimbia upesi, inakuja kwako ili kuiondoa hiyo roho yako. Lakini wengi tumejisahau, wengi tumejisahau. Ukisikiliza vyombo vya habari, fulani kafa, fulani kafa, waandishi wa habari wameanguka na kosa, wamekufa wote hapo hapo. Wataalamu walikuwa wanafanya utafiti mahali fulani Arusha, walikuwa wanatafiti madini, wanafanya utafiti wa madini, wamekufa na gari imeungua moto. Wewe unaweza kujiona wameshakufa wao. Kuna karoka kutudanganya ndani mwetu. We bado, wewe utaendelea kuishi. Nataka nikwambie leo, kama Yesu alikufa na wewe utakufa tu. Hao waliopatwa na ajali na wao walikuwa hivi hivi, na wengine walikuwa hawajajiandaa, walikuwa haya maneno wanayasikia kama unavyoyasikia wewe, wanaona kama vile hadithi fulani, kama vile hawa wachungaji wanavyoongea ongea, kama vile hadithi. Sio hadithi. Kifo kinafanya haraka, kinakuja mbio kwako, kinakuja kukuchukua muda si mrefu. Kama tunavyosherehekea sikukuu ya Pasaka, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Maanake anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, mnapokula sakramenti, mnapokula meza ya Bwana, mnapokula mnikumbuke kwamba nilikufa nikafufuka. Na nyinyi hivyo hivyo, kufa kwenu kunakuja tena haraka, tena hakuna taarifa wala utajua, wala hakuna atakaye kuletea habari kwamba isee, kesho nakufa. Wengi hatushituki, hatujifikirii wala hatuwazii ya kuwa mimi kufa kwangu kunakuja. Hapana, hatuwazii hilo. Tunajivunia uzima tulionao, tunajivunia vitu tulivyo navyo, tunajivunia uwezo tulionao, uzuri tulionao. Wengi tumesahau kuwa sisi nasi tu mavumbi. Nataka nikwambie, wewe ni mavumbi tu, mimi ni mavumbi tu. Ukisoma katika Mhubiri mlango ule wa 12 mstari wa 7, Biblia inasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. U mavumbi wewe na mavumbini utarudi, bila shaka. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, naye roho humrudia Mungu aliyeitoa. Point hiyo roho iliyo ndani mwako. Roho ni nini? Roho ni ule uhai, ule uhai usiokufa. Hiyo ndio inaitwa roho. Aliyeiweka roho anasema utakufa milele. Amesema hutaendelea kuishi, tutaendelea kuishi. Lakini jaribu kumbuke, amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Wengi tumezika baba zetu, wengi tumezika mama zetu, wengi tumezika wake zetu, wengi tumezika watoto wetu, wengi tumezika jamaa zetu wa karibu, wengi tumezika. Huo ni ukumbusho, huo ni ukumbusho kwamba mimi na wewe tutakufa kama hao walivyotangulia, na sisi tutaiacha dunia. Siku moja tutaondoka, siku moja hatutakuwepo tena katika dunia hiyo, na hiyo siku inafanya haraka. Kama Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikufa, na wewe unaenda kufa. Sema amina. Usizime redio, usizime simu ukasema huyo mchungaji ananiombea mabaya. Sio mabaya, kufa lazima ufe. Hata kama ni mrembo kiasi gani utakufa tu. Hata kama ni tajiri kiasi gani utakufa tu.
Hata kama ni binti mzuri kiasi gani, kijana mtanashati kiasi gani, utakufa tu. Wamekufa mabinti wengi, wamekufa kina Amina Chifupa, wadada warembo, na watakufa tu. Sasa watu wengi hatuna wazo hilo. Tunasherehekea sikukuu hii kwa desturi na mazoea. Tunawaza sana magari, nipate gari zuri la kisasa, nipate VX, V8, nataka nipate gari nzuri. Ndio mawazo yetu, nataka nijenge nyumba nzuri. Lakini hatukumbuki kuna wengi walikuwa na magari mazuri wameacha. Wafanyabiashara kule Arusha, wafanyabiashara wa madini wameacha magari mazito ya kifahari, wameacha maghorofa mazuri, wameacha wake wazuri, wanachukuliwa na watu tu wa ajabu ajabu. Sisi hatuelewi hilo jambo, tunajiona mimi nitaendelea kuishi. Ndugu yangu, tunawaza chakula kizuri, tunawaza jinsi gani ya kupata pesa zaidi. Hatutafakari kwamba pamoja na kutafuta pesa sio kubaya, lakini hatuwazi kwamba kuna kufa kwaja. Tunapambana kufa na kupona usiku na mchana, tukihangaika huku na kule ili tupate pesa. Kupata pesa ni kuzuri, lakini ndugu yangu, lazima ukumbuke kwamba kufa kuko mbele yako, kufa kuko mbele yetu. Sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Usijisahau katika hili na kusema mimi nitaendelea kuishi, na kusema mimi nitaendelea kufanya biashara, na kusema mimi nitaendelea kuwa mtawala, nitaendelea kufanya kazi hii ninayofanya, uteuzi nilionao, nitaendelea kufanya hivi, nitaendelea kuwa diwani, nitaendelea kuwa waziri, nitaendelea kuwa mbunge, nitaendelea kuwa mfanyabiashara mkubwa, nitaendelea kuwa bosi hivi hivi nilivyo. Na ukaendelea kupanga mipango yako. Naomba ukumbuke neno lingine ya kwamba mpendwa, kesho yangu, kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Angalia Biblia katika Yakobo mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema hivi, Yakobo 4:13 mpaka mstari ule wa 16. Haya basi, ninyi msemao leo na kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai, tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi na hivi. Lakini sasa mnajisifu katika majivuno yenu, mkijisifu kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya, ni kubaya. Yesu Mungu anatuambia, anakuambia hivi, kujisifu huko ni kubaya. Kusema nitajenga, sema Mungu akipenda nitajenga. Kwa nini? Hatujui saa wala saa wala dakika wala sekunde ya kufa. Utakufa wakati wote. Hujaona migari mizuri, migari mizito mizuri, V8, VX, magari mazuri, makruza linaanguka hapo na watu wanakufa hapo hapo. Mungu hana cha tajiri, Mungu hana cha injinia, Mungu hana cha msomi profesa, Mungu hana hilo. Ikifika siku unakufa. Sasa kama uzima wetu si wa kwetu, tumeazimwa tu, tunatakiwa tunapoishi leo, unachofanya chochote lazima ujue na useme Bwana akinisaidia, mapenzi ya Mungu yatimie. Mungu anachokitaka kwako ni nini? Anataka pamoja na kazi unazozifanya, pamoja na biashara unazozifanya, pamoja na mipango yako yote mizuri unayoifanya, umkumbuke. Ukumbuke kufa kwaja. Bwana asifiwe. Na ikiwezekana andika wosia kwa watoto wako, andika wosia kwa mkeo, mkeo asije akapata shida ukifa. Andika, nikifa mali hii ni ya mke wangu na watoto wangu. Andika kabisa, tusijidanganye. Wengi wakisikia maneno kama haya kuandika wosia wanasema huyu mchungaji anatuambia nini? Nataka nikwambie, Mungu anataka pamoja na kutafuta mambo ya dunia, lakini tutafute sana habari za mbinguni. Angalia katika Mithali mlango ule wa 8 mstari ule wa 17 mpaka 21. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Mungu anawapenda wale wampendao. Kumpenda Mungu manake ni kuishi maisha ya kumtegemea, maisha ya kumtumaini yeye, na kukumbuka kwamba u mavumbi na mavumbini utarudi. Huko ndio kumpenda Mungu, kuishi maisha ya kusema mimi duniani ni mpitaji, mimi ni mpitaji. Hakuna mwanadamu anayeishi miaka 100, ni watu wa kuhesabika duniani, labda Uingereza, nchi za baridi, labda kidogo Kilimanjaro, kwenye maeneo ya baridi utamkuta mtu mwenye miaka 100 pengine na kidogo. Ni ngumu sana kizazi tulicho nacho kuishi miaka mingi. Sisi tu wapitaji katika dunia hii. Kufa utakufa tu. Mwangalie jirani yako hapo ulipoketi, mwambie kufa utakufa tu. Huenda ni kesho, kesho kutwa. Tukijua hilo, hatupasi kumkufuru Mungu. Hatupasi kufanya dhambi za kumkufuru Mungu. Hatupasi kuishi maisha kama wanyama wasio na akili, kama mbwa wasio na akili. Sisi ni wanadamu, tumepewa utashi, tumepewa kujua, tumepewa kuelewa na kutambua, tumepewa kujua nyakati na majira. Hatupasi kuishi kiholela holela. Hatupasi kuishi mbele za Mungu mtakatifu kizembezembe. Hatupasi kuishi mbele za Mungu tukimtenda Mungu dhambi. Hapana. Watu tusiwe kama wanyama. Kuna watu wengine wanaishi kama wanyama. Mtu anatafuta fedha mpaka anamkufuru Mungu. Anatafuta pesa mpaka anamkufuru Mungu. Usijue kwamba kufa wakati wote kuna kujia. Sekunde yoyote unaweza kufa. Ndugu zangu, tuishi kama wanadamu wenye akili. Sisi tuna akili. Sisi tukifa hatupotei. Mwanadamu ukifa upotei kama mnyama, kama ng'ombe. Ng'ombe akifa hapa amepotea. Lakini mwanadamu, mimi na wewe tukifa leo hatupotei. Roho zetu zinaendelea kuishi milele. Tukijua hilo, tusiishi kwa kutenda dhambi. Tukijua hilo, tusiishi kwa kumchukiza Mungu. Eti kwa sababu unataka pesa, pesa za muda mfupi tu, miaka 5, 6, 7 au 10 au 20, ndipo tufanye makufuru. Tusifanye hivyo, ni dhambi kubwa sana. Eti binadamu yuko tayari kujibadilisha maumbile ili apate pesa. Watu wengi hawajafahamu kwa nini vijana wengi wanapenda kujibadilisha wawe maanti. Kwa nini anajibadilisha kijana huyu? Ni pesa, anatafuta pesa. Hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Mungu amekuumba kijana, amekumba mwanamume, akasema alipomfanya Adamu, akampa itunze bustani, ailime na kuitunza, na akampa na mwanamke Eva ili amsaidie kufanya kazi. Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa tunapofanya kufuru na kusema mimi kijana najigeuza na kuwa mwanamke, sasa nini unafanya hapa? Manake umesimama mbele za Mungu ukisaidiwa na shetani, unamwambia Mungu, ulikosea kuniumba kwamba nije duniani nizae nikaongezeke, nioe, nikae na mke, nizae, nitunze familia. Ulikosea. Sasa mimi sitafanya hivyo, najigeuza niwe mwanamke. Hiyo ni kufuru mbele za Bwana. Ndugu zangu, sisi tutakufa, tutaiacha dunia hii. Usidanganywe na gari unalopewa na mtu. Anakwambia kubali ni kuoe. Kijana, kubali ni kuoe we mke wangu. Nitakupa gari. Usifurahie kuwa na ufunguo wa gari kuwatambia wengine. Huo ni ulimbukeni. Gari si chochote, gari si lolote. Kwa taarifa yako, gari ni kaburi lako. Wakati wowote gari linaweza kukuwaisha ukafa. Hujaona watu wanaoendesha magari madogo kwa makubwa, wanakimbia mbio barabarani, ajali inatokea ghafla, hapo hapo anakata roho na kufa. Wewe nao usipotoke kiasi hicho na kumuona Mungu kwamba si kitu. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Mithali 11:2, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Gari ni kitu gani?
Gari ni kitu gani? Kuwa na gari ni kitu gani? Si lolote, si chochote. Ukifa unaenda kuzikwa kaburini, kwenye boksi, kwenye mbao, utanuka, madudu yatakutafuna, utaisha, utaoza, utaisha. Gari kitu gani? Usidanganyike kijana, usidanganyike mwanangu, usidanganyike binti yangu, kusema nataka niwe msagaji, najibadilisha maumbile, nataka niwe msagaji. Mungu hakutuumba hivyo, hakutuumba hivyo. Ni mwanamke na mwanamume kwa kusudi la kuzaa na kuijaza dunia, kama baba zetu waliotangulia waliotuzaa. Kama wasingezaa na kuongezeka, tusingekuwepo sisi. Kwa nini tunamsahihisha Mungu? Kwa nini tunamkosoa Mungu? Kwa nini tunamwona Mungu kwamba Mungu hana akili, sisi ndio wenye akili? Kwa nini Mungu ulikosea kutuumba? Ulinifanya niwe mwanaume. Kwa nini ulinifanya niwe mwanaume? Hicho ni kiburi cha uzima. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Nataka nikwambie, sisi ni wapitaji na wasafiri, wenye mabasi wengi, wenye magari wengi, wenye majengo magorofa mazuri wengi, tunaowafahamu, hatuna muda wa kuwataja, wamekufa, wamepotea. Nataka nikwambie, usifanye makufuru, usifanye dhambi kwa sababu ya kutafuta pesa. Unapomwingilia kinyume na maumbile, unapomrawiti mtoto uliyemzaa. Napata taarifa baba mmoja hapa Kimara, yeye mke wake alisombwa na maji akafa. Alipokufa, eti baba huyu bila aibu kaachiwa mtoto mdogo, yuko darasa la 3 wa kiume. Baba anakaa mtoto wake wa kiume, baba anamwingilia huyo mtoto na kumharibu. Shida ni nini? Shida pesa, shida pesa. Huo ni ushamba, huo ni ujinga uliopitiliza. Umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Pesa si chochote, si lolote. Tunawafahamu watu walikuwa na pesa, tunawafahamu watu walikuwa na pesa. Nimekutana na watu, mimi ni mtumishi, naongea na watu wengi. Watu wanasimulia habari za ajabu na za kutisha, mpaka unaweza kuogopa kwamba huyu unaongea na nani? Nani anayenisimulia vitu hivi? Mpaka utaogopa. Lakini nataka nikwambie mfano kidogo tu kwamba yuko jamaa yeye alipata utajiri huu wa namna hii wa kufanya usodoma huu kama unavyofanya wewe. Huyu jamaa akawa tajiri, akawa na magari mengi na majumba mengi. Aya, akawanda na wanawake wa kutosha, akawanda, akawa anatamba. Sasa ngoja nikwambie, hakunaga mali ambayo hainaga masharti. Mali ina masharti, pesa hainaga masharti. Fedha ya halali uliyoipata kihalali hainaga masharti, lakini mali hizi mali, ndio maana Yesu akasema hamwezi kumtumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Urawiti, uchafu huu ni kutafuta mali za aibu. Sasa huyu jamaa shetani kamtegea mtego. Unajua shetani anakuwekea masharti ili hayo masharti uyaharibu. Sasa huyu jamaa kawekewa masharti pamoja na pesa alizonazo, pamoja na mali alizonazo. Sasa akawekewa masharti, si akakosea, kakosea yale masharti pamoja na majumba na magari aliyonayo. Nataka nikwambie rafiki yangu, unapoteza muda. Yule jamaa amerudi hivi tunavyoongea, ni kapuku, ni maskini zaidi ya maskini. Kibaya zaidi, anaokota makopo, anaokota makopo, anakula jararani. Zile pesa zote zimeshateketea, magari yameshapotea, majumba yameshateketea, hakuna tena. Hichi ndo kiburi cha binadamu. Ndugu yangu, hujafa hujaumbika. Kama umeumbwa na Mungu lazima utakufa. Usipoteze muda kwenye hizi mali kwamba nimeletewa pesa nyingi ili niwe na pesa nyingi, kwa hiyo acha nifanye upuuzi wa namna hii, acha nifanye ujinga wa namna hii. Kufanya hivyo ni kumkufuru Mungu, ni kufanya uchafu mbele za Mungu. Ndugu, kifo kiko mbele yako. Kama Mungu aliyempenda Yesu akampenda, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Sasa kama alimtoa mwana wake wa pekee afe, wewe je? Ukimtenda Mungu dhambi itakuwaje? Wewe huyu mtenda haki Yesu aliyetenda mema, aliyeishi kwa haki, alikufa.
Na leo tunasherehekea amefufuka. Je, wewe na wewe unayesherehekea sikukuu ya leo ya Pasaka, nataka nikwambie na wewe utakufa, na pia kama utatenda mema utafufuka. Jikumbushe kifo chako kiko karibu. Mimi sijui kitakuja kwa njia ya ajali ya bodaboda, kwa njia ya ajali ya basi, mimi sijui. Usiseme mchungaji unanichulia, sikuchulii. Kwani wanaokufa kwenye mabasi sio watu? Hao wanaokufa kwenye ajali sio watu, kwenye matreni sio watu, wanaanguka na ndege sio watu, ni watu kama wewe na mimi. Sikuchulii, nakwambia ndio kweli. Unajua kweli inauma, na wewe ujikumbushe kwamba kufa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiuliza swali, ni kufuru ya namna gani hii? Mwalimu, mwalimu kabisa. Baba, wazazi wamejitoa kwa moyo, wamekuamini kwa moyo, wamekuletea mtoto wao, binti yao. Tunaomba umfundishe mtoto elimu, umfundishe mtoto maarifa, umfundishe mtoto na yeye afaulu, na yeye awe na maisha kama ulio nayo wewe, naye baadaye aje awafundishe wengine. Mama huyu, baba huyu, mpika pombe huyu, maisha magumu, anatoa kila alicho nacho, anakipeleka shuleni, anakuletea mwalimu ili mwalimu uendelee kusomesha mtoto wake, ili upate mshahara uendelee kusomesha mtoto wake. Leo mwalimu bila aibu unafanya makufuru ya kutisha, badala ya kumfundisha mtoto wa mwenzako elimu kama ulivyofundishwa wewe, kama ulivyoelekezwa wewe, badala ya umfundishe hivyo, unaenda kuiga mambo ya watu wanaomtukana Mungu. Unaenda kuiga mambo ya watu waliochanganyikiwa, waliopoteza mwelekeo, wasio na Mungu, watu jeuri, watu wanaomtukana Mungu. Badala ya wewe ufuate mambo ya kwetu, mila na desturi za kwetu, unakwenda kuiga mambo ya watu sio wajua. Unaenda kuwaharibu mabinti, vijana wa wazazi wenzako. Wewe na wewe umezaa, wewe na wewe una watoto. Just imagine ungefanyiwa wewe, mtoto wako wewe afanyiwe hivyo, ungejisikiaje? Vile ungelivyojisikia wewe ndivyo na wazazi wengine wanajisikia vibaya kutokana na tamaa zako chafu. Hutosheki na mshahara unaopewa, unataka upewe kingine cha juu. Aibu. Mungu atakukata upesi. Nataka nikwambie mwalimu, umesikia walimu wengi wamekufa, wengine wamedungwa visu, wengine wamekutwa tu wamekufa. Tuna hadithi hizi Arusha, tuna hadithi hizi Moshi, tuna hadithi hizi kaskazini mwa nchi yetu. Walimu wanakufa na wewe utakufa kwa sababu ya makufuru kama haya. Badala ya umfundishe mtoto elimu ili taifa letu liweze kwenda mbele, wewe unakwenda kumfundisha binti usagaji. Wewe ulifundishwa usagaji, wewe ulifundishwa tabia mbaya unazozifanya, halafu unajiita wewe unaswali sana, unajiita wewe unaenda kanisani na unatoa na sadaka. Mlaaniwa Ibilisi, mwana wa shetani, unamsaidia shetani na Mungu atakuondoa upesi, kwa sababu umemkufuru Mungu na umemtukana Mungu. Huenda huyo kijana uliyomfundisha uchafu huo angekuwa mchungaji kama huyu anayehubiri leo, huenda angekuwa waziri, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa fedha. Wewe umekwenda kumharibia future plan yake. Halafu mti kama huu, hii ndio miti ya kukatwa. Picha nakwambia iliyo kweli, utakatwa. Wewe ni mti usiozaa, utakatwa. Wewe ukutendewa hayo, wewe ukufundishwa wakati unafundishwa secondary, hukufundishwa upuzi kama huu. Wewe bila aibu, na mshahara unapata na elimu unayo, elimu yako ina faida gani? Basi potelea mbali, ungepelekwa jela ukakae jela kifungo cha milele kule ndani. Unaiharibu nchi, unaharibu watoto wa watu. Aliyekufundisha ufundishe upuzi kama huu, tabia ya kumtukana Mungu kama hii, nani kakufundisha vitu vya namna hiyo? Biblia inasema kila tawi lisilozaa litakatwa. Na kwa mbio iliyo kweli utakatwa. Ticha, daktari, naongea na wewe, utakatwa.
Kama tunafanya vitendo vya namna hii vya kuifundisha jamii kinyume na kile tulichoambiwa tufundishe, ni miti isiyozaa. Utakatwa. Mungu si mtu ataseme uongo. Utakatwa na utafutiliwa mbali. Kumbuka, pesa ni za muda tu. Pesa ni za muda, hazidumu. Pesa hazikai. Waulize waliostaafu elimu wenzako, waulize waliostaafu madaktari wenzako, wako wapi leo? Hawana mbele wala hawana nyuma. Pesa ziliisha, pesa huwa zinaondoka, huwa zinaisha, lakini jali utu wa mtu, lakini jali heshima ya mtu. Mtu ana haki yake. Mtu usimshambulie mtu katika mwili wake na kumharibia viungo vyake. Unamharibu binti milele. Ngoja nikwambie, unapomfanya binti awe msagaji, akutane na mwanamke na mwanamke, kuna pepo unalileta ndani ya huyo binti ambalo litamfanya huyo binti asiolewe milele. Duniani hataolewa milele. Mbinguni Mungu atakuwa ni chukizo kwa Mungu milele. Aliyesababisha ni wewe bila aibu, mwalimu. Umefanya mambo hayo, Mungu atakukata upesi. Kumbuka kifo kiko mbele yako. Pesa utaziacha, utaacha kila kitu. Kifo kiko mbele yako, utakufa na utashangaa kuona kwamba yale uliyokuwa unayafanya halikufaidii hata moja. Yesu alisema katika Mathayo mlango wa 3. Yesu alisema Mathayo mlango wa 3 mstari ule wa 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina yako. Sio shina moja, mashina mengi, mashina ya miti. Miti sio miti, mtu anaitwa mti pia, mtu anaitwa miti pia. Nitakutafsiria siku nyingine. Anasema kweli mimi, anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya miti. Basi kila mti usiozaa, watu wako wengi, lakini kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni. Hayo ndiyo malipo ya kila mtu anaeneza uchafu katika jamii. Hayo ndiyo malipo kutoka mbinguni kwa yeyote anayehusika kusambaza vipeperushi vya kumtukana Mungu. Nimesema usodoma, urawiti, ufiraji ni matendo ya kumtukana Mungu. Mungu hayapendi, na Mungu akiyaona matendo kama haya upesi analeta hukumu. Ndio maana nimekuambia kila tawi lisilozaa litakatwa, utakatwa. Naongea na wewe kijana ambaye bila aibu baba na mama hawajakufundisha vitu vichafu kama hiki. Sijui kwa nini usingempigia simu mama au baba ukamwandikia barua. Baba, siku hizi shuleni hatufundishwi masomo yale tulikuwa tunafundishwa. Siku hizi tunafundishwa masomo ya kujamiiana. Kwa nini usimwambie baba? Kwa nini usimwambie mama? Huenda ungepona ujinga ujinga na kuigaiga na kupenda vichipsi na kupenda vitu vizuri vizuri. Ukajifanya umekaa kimya. Hii ni siri yangu, siri yako. Sasa sikiliza, Biblia inasema uniondolee mahanithi wote duniani, asiwepo malaya wala hanithi. Biblia inasema uniondolee hao. Angalia katika Kumbukumbu la Torati, angalia katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa, angalia 23 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati. Badala ya upige simu kwa baba umtafute, tafute matron, tafute patron, baba nataka niongee na baba yangu ninaumwa. Baba huku tunafundishwa hivi na vile, ulishindwa nini kufanya hivyo? Sasa sikiliza Mungu anavyosema juu yako wewe unayefanya upuzi wa namna hiyo. Juu yako wewe umeacha kusoma, umeacha kusoma tulichokutuma ukasome, unaenda kufanya ujinga kama huo. Angalia Kumbukumbu la Torati 23 mstari ule wa 17, anasema pasiwe na kahaba katika binti za Israeli. Manake kahaba ni pamoja na msagaji. Wala pasiwe na hanithi. Hanithi ndo huyo ambao umeingiliwa kinyume na maumbile, umeharibika, unajihalisia, unanuka. Unapita mtaani unanuka. Mungu anasema wasiwepo mahanithi katika wana wa Israeli, wanaume wasiwepo.
Kama kijana umekubaliana na haya maandiko yako mengi, nashinda hata kusoma. Ukisoma Wafalme pia 15:12 wa kwanza, Wafalme hawa hao 22 mstari wa 46 anasema waondoeni mahanithi. Hawa wasagaji na mahanithi wanampinga Mungu, wanamtukana Mungu, waondoeni na kuhakikishia utakatwa mti wewe. Wewe ndo mti ambao umemwasi Mungu kwa sababu umekubali ushoga, umekubali kurawitiwa, na kuhakikishia utakatwa, utakatwa. Kama Yesu Kristo mtakatifu alikufa, na wewe ujikumbushe leo kwamba na wewe utakufa. Yesu kilichomuua ni dhambi zetu, dhambi zetu, matendo machafu ya mwanadamu aliyokuwa anatenda mwanadamu ndiyo yaliyomuua Yesu, ndiyo yaliyomsababisha Yesu afe, akafa. Na leo tunasherehekea Pasaka kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Na wewe lazima ukumbuke, unapotenda lolote, liwe jema au liwe baya, kumbuka haya maandiko kwamba je, mimi naenda wapi baada ya haya matendo nayoyatenda? Mwanadamu una akili. Moja ongeza moja ni mbili, sio 11. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ongeza moja ni mbili. Usiongeze vitu vingine. Maumbile yalivyoumbwa mwanadamu ndivyo Mungu aliyeumba hivyo. Anayekuja kuyabadilisha anamtukana Mungu. Mungu ataupuruni huo mti, Mungu ataukata huo mti. Ticha, utakatwa. Nataka nikwambie, utakatwa. Umeharibu watoto wa watu. Mungu hawezi kuangalia hivi hivi. Huenda umepuruni, huenda umemfundisha, alikuwa nesi huyo, umemharibu, amekuwa shoga sasa, umemharibu. Hawezi tena kuolewa tena na mtu, hawezi tena kuoa tena. Mungu atakushughulika na wewe. Mungu atakupuruni tu. Mungu atakuharibu na wewe. Na siku ukifa, siku ukifa tu, nataka nikwambie malipo utayapata live. Yaani haraka haraka utayaona malipo yako. Ni katika mateso ya moto jehanamu milele. Hii ndio Biblia. Usijifanye jeuri, usijifanye huna dini. Huu ndio mwongozo. Dunia nzima inaongozwa na sheria ya Biblia. Biblia ndio mwongozo wa dunia nzima. Mahakama yote inaongozwa kutoka katika vifungu vya Biblia. Wamechukua katika sheria za Torati ya Musa. Huwezi kupiga chenga. Biblia ndio mwongozo wetu. Biblia ndio itakayo kuhukumu. Uliwatendea hivi wanafunzi, uliwafundisha hivi wanafunzi, na wewe mwanafunzi ulikubali, ulikuwa na akili za kukataa mema mabaya, ulitaka ufanye yaliyo mema, ukakubaliana nayo. Jehanamu ya moto. Angalia Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa 9. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Wadhalimu, msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watu watukanaji, wala wanyang'anyi. Hao wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Na wewe binti, hutaurithi ufalme wa Mungu, utakwenda kwenye mateso. Angalia katika Yuda mlango wa kwanza, angalia katika Yuda mlango wa kwanza mstari wa 7 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Yuda 1 mstari wa 7 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Akina nani? Wewe. Akina nani? Wewe binti, naongea na wewe baba. Umemgeuza mkeo, umemgeuza mkeo, unafanya kinyume na makusudi ya Mungu. Kadhalika na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kwao dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kufanya usodoma, kufanya urawiti ni kumtukana Mungu. Sodoma na Gomora walifanya hayo, walifyekwa.
Na wewe binti utafyekwa, na wewe kijana utafyekwa, na wewe uliyefundisha watu hawa utafyekwa, na wewe uliyeleta miradi hii katika nchi utafyekwa, utafyekwa, utafyekwa. Tena siku zako zinahesabika, siku zako zinahesabika. Hata kama jamhuri haitakushughulikia, Mungu atakushughulikia. Tanzania ni taifa takatifu la Mungu. Baada ya Israeli anayoipenda Mungu duniani, ya pili inayofuata duniani ni Tanzania. Yeyote unayekuja kuchafua wa Tanzania, Mungu atakuchafua, atakukata kama Sodoma na Gomora. Utakatwa tu. Nataka nikwambie, tumeshitaki mashtaka yako mbinguni. Yeyote unayesababisha uchafu namna hiyo, mashtaka yamefika mbinguni. Sala za watakatifu zimefika mbinguni. Utakatwa kwa jina la Yesu. Utakatwa kwa jina la Yesu. Angalia waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro mlango ule wa pili mstari wa 6 na wa 10. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Sodoma waliungua, Sodoma walipigwa, wasomi na matajiri, madaktari na walimu walipinduliwa, walichomwa na nchi nzima, nchi yote ikapinduliwa, Sodoma na Gomora. Na nyie mnaofanya upuuzi wa namna hiyo, Mungu atawapindua pindua. Kama ni binadamu, una macho aliyokupa Mungu. Kama ni binadamu, una moyo aliyokupa Mungu. Kama ni binadamu, una miguu aliyokupa Mungu. Mungu hataacha. Alimwaga damu Yesu Kristo kwa ajili ya uchungu, aliumizwa ili Watanzania waponywe, waokoke, waende mbinguni. Wewe leo unakuja kuharibu watoto wa Mungu. Mkono wa Bwana utakuwa juu yako na hautapungua. Kifo kitapita, moto utapita, adhabu itapita. Watanzania, Bwana tusaidie. Machozi yetu yamefika mbinguni. Mungu amesikia kilio chetu na Mungu anaendelea kusikia. Tuendelee kumlilia Bwana, na huku tukiendelea kuonya watoto wetu, tuendelee kukemea dhambi hii, na huku tukiendelea kumlilia Bwana, atalipa kwa jina la Yesu. Atalipa kwa jina la Yesu. Haikubaliki watoto wetu wakaharibiwa kiasi hiki. Haikubaliki taifa likaharibiwa namna hii. Huu ndio wakati wa kupiga kelele kusema haiwezekani kwa jina la Yesu. Na mbingu zinasikia watumishi wake, na mbingu zinasikia watu wanapoomba. Machozi yetu hayapotei bure. Tumefunga hapa, tumeomba hapa, tukilia kwa ajili ya watoto wetu walioharibiwa, waliovurugiwa maisha yao ya baadaye, watoto wetu ambao maisha yao hayaeleweki yataendaje. Tumelia na mbingu zitajibu kwa jina la Yesu. Mbingu zitatoa majibu kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, cha moto lazima kishuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea salamu za Pasaka ni maneno matamu matamu tu, tukanywe bia sana, tukanywe gongo sana, tukafanye zinaa sana. Salamu ndo hizi, salamu za Pasaka. Kifo kiko mbele yako wewe mfiraji, kifo kiko mbele yako wewe mrawiti, kifo kiko mbele yako wewe unamgeuza mkeo. Nani kakufundisha matabia machafu ya namna hiyo? Mama yako alifanya hayo na baba yako. Geuza moyo wako, acha kiburi. Wewe ni binadamu, umeumbwa. Wewe sio mnyama kama mbwa asiye na akili. Mbwa ndiye anaweza kufanya vitu vya namna hiyo, sio binadamu kama wewe uliyeumbwa tena msomi. Huwezi kufanya upuuzi kama huu. Geuka leo kwa jina la Yesu. Kufa kwa Yesu na kufufuka kwake iwe ni ishara ya kukukumbusha kwamba wewe nao utakufa. Unatakiwa ujue ya kwamba baada ya kufa ni hukumu. Unaenda wapi sasa kama utakufa huku una tabia za urawiti? Pesa zako zote zimejaa damu za watu, zimejaa uchafu. Unachukua vijana ukifanya nao puzi ndipo upate pesa. Acha ujinga huo. Bora ufe masikini uende mbinguni kuliko unajifanya tajiri unaenda kuishi jehanamu ya moto, mahali panaponuka kile kinyesi kichanganya mara 1000. Jehanamu ndio kulivyo, kunanuka. Chukua harufu ya kinyesi cha choni au maji ya choni yale, changanya kama mara 1000, ile harufu yake ile, ndivyo kunavyonuka jehanamu ya moto. Utaipenda. Kama leo unajifanya na hela hela na vihela hela hivi vihela vyenyewe mbuzi hivyo, unamwasi Mungu, huku jehanamu utakutana na harufu chafu.
Utakutana na makelele ya kutisha, ni kama vile kiwanda kinakereza kwa nguvu zote, ndiyo makelele yako jehanamu ya moto. Leo unajifanya unakula kuku kwa mlisha, unajifanya leo ni tajiri, unakwenda kukutana na mabaya haya. Yesu amekufa na kufufuka ili akukumbushe wewe unayesikiliza maneno haya kwenye redio, unayesikiliza maneno haya kwenye gari, usijifanye kijogoo, usijifanye wewe ni mwamba, usijifanye hutakufa. Wako mabosi wameshakufa, wako mawaziri wameshakufa, wako mabunge wameshakufa, wako marais wameshakufa, wako matajiri wameshakufa. Wewe nani? Utakufa bila shaka. Acha tabia mbaya, mfuate Yesu. Oh, yeah. Kifo kiko mbele yako. Sema haleluya, sema haleluya. Tusicheze na Mungu. Watanzania tusicheze na Mungu. Wanadamu tusicheze na Mungu. Ameumba maumbile haya kwa ajili ya kutoa uchafu, maumbile haya kwa ajili ya uzazi. Wewe unakwenda kubadilisha, unasema hapana. Biblia inasema katika Malaki mlango wa 4 mstari ule wa kwanza, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachilia shina wala tawi. Pesa zote utazisahau. Upumbavu huo ndio utakao kuendelea kukutesa milele. Amefufuka Yesu kama alivyosema. Amefufuka Yesu kama alivyosema. Ameshinda kifo na mauti. Kama Yesu ameshinda kifo na mauti, wateule nataka niwaambie, wachungaji nataka niwaambie, watakatifu nataka niwaambie, mtu yeyote ambaye unamtii Mungu, unampenda Mungu, ushindi upo kwetu kwa jina hilo lipitalo majina yote. Shetani ajigambe, shetani atambe, alete uchafu wa namna hiyo, alete kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa kwa namna hiyo. Yesu ameshinda, na sisi tutamshinda shetani na tabia zake chafu. Tutamshinda kwa kishindo katika jina la Yesu, kama alivyomshinda Yesu pale Kalvari mpaka kule kaburini. Oh, mauti na kaburi havikumshinda Yesu. Yesu alitoka, na sisi tutashinda. Na siku ya mwisho baada ya kufa kwetu, oh, tutanyakuliwa, tutapaa kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kutiana moyo, ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu tunaomcha Mungu, yeyote unayemcha Mungu, huu ni wakati wa kutenda haki. Popote ulipo, tenda haki. Tunapoona matendo ya Usodoma, haya ndiyo yaliyomleta Mungu kuiangamiza Sodoma na Gomora. Tunapoyaona matendo machafu kama haya yanaendelea kwa kasi, maelfu ya vijana, mabinti wanafanya tabia chafu hizi. Nataka nikwambie, unisikilize kwa makini. Huu ni wakati wa kutenda haki. Nataka nikusaidie. Sikiliza maneno ya watumishi wa Mungu, sikiliza maneno ya wajumbe wa Mungu. Huu ni wakati wa kutenda haki. Uwe ni mwanasiasa, tenda haki. Uwe katika nafasi yoyote uliyoteuliwa. Hakukuteua mtu, ni Mungu amekuteua, amekuweka hapo ulipo ili uisaidie jamii. Kuna watu ambao hawajasoma hata darasa moja, ni maelfu yao, hawajui chochote, hawaelewi lolote. Unaweza ukawauza hata kwa shilingi 100 tu ukawauza, hawajui chochote. Nataka nisikilize, tunapoona watu wana kiburi, wanafanya matendo machafu ya usodoma kama haya, huu ni wakati wa Mtanzania, nisikilize, tengeneza mambo yako, fanya mambo yako kwa umakini, uwe na haki mbele za Mungu. Aliyekuweka madarakani sio mwanadamu, ni Mungu. Uwe mbunge, uwe diwani, uwe mtendaji wa kata, wa kijiji, uwe ni balozi, tenda haki.
Katika wadhifa wote uliopewa ni Mungu amekupa uwasimamie. Kuna watu wake hapo, kuna wachungaji hapo, kuna mashehe hapo, kuna watumishi wa Mungu hapo. Tenda haki kiongozi wa siasa, tenda haki yeyote, uwe ni mchungaji, huu ni wakati wa kutenda haki. Uwe ni shehe, popote, huu ni wakati wa kutenda haki. Huu si wakati wa kutenda mabaya, kupiga madiri, kufanya biashara vichwa vya watu, mioyo ya watu, nafsi za watu. Yo, utateketezwa na moto. Huu ni wakati mbaya, ni wakati wa kufanya mambo kwa uangalifu. Hebu nisikiliza huu ushuhuda wa kweli. Mwaka ile Oktoba tarehe 14 99 ile 1999, baada ya baba wa taifa kufa, rais wetu, mwasisi wa taifa hili, Rais Julius Kambarage Nyerere alipokufa, nilikuwa mahali Kilimanjaro nikimtumikia Mungu. Sasa ile huzuni jinsi ilivyolitanda taifa, ukisikiliza redio watu wanaimba nyimbo za kulia sana, kukawa na simanzi nzito katika taifa, watu wanalia, watu wanalia. Sasa nikawa nasikiliza redio, mimi mwenyewe nikaingia katika wimbi hilo, nikawa na mimi nimesononeka, nina huzuni kubwa. Sasa swali likaja katika moyo wangu, nikasema Rais Nyerere hakuwa ameokoka na alikuwa kiongozi ambaye ni mwanasiasa kama tunafahamu wanasiasa walivyo. Nikasema sasa inakuwaje? Inakuwaje huyu mtu amekufa na amefanya kazi nzuri namna hiyo, ametutetea taifa letu, amefanya kazi nzuri ile, ametutoa katika utumwa, ametutoa katika shida kama hizi. Nikawa na mimi najiuliza, moyo nauma, namuuliza Mungu, naomba hivyo. Wakati naomba namna hiyo, nikamwambia Mungu, huyo mtu umempeleka wapi? Nikasikia moyoni, dhamani za ujinga Mungu alichukuliana na watu. Nikaambiwa chukua Biblia usome. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza. Nilishangaa mpaka mstari wa 3. Nataka usikie. Nataka usikie. Heri amkumbukaye mnyonge. Rais Nyerere alitukumbuka wanyonge. Tulikuwa tumetawaliwa na ukoloni. Tulikuwa tumetawaliwa hali mbaya, wazazi wetu wanauzwa utumwani, wanateswa. Baba huyu wa taifa alitutoa utumwani. Heri amkumbukaye mnyonge. Sasa anasema Bwana atamuokoa siku ya taabu. Nikaanza kufarijika kwamba anawezekana kama ameokolewa. Akaniambia mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Nikajua huyu mzee Mungu amemkumbuka, naye atafanikiwa katika nchi. Aya, wala usimtie katika hali wamtakiao adui yake, yani mashetani au mapepo. Bwana atamtengeneza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia. Yani Mungu alienda na rais wetu, hata katika kuuma kwake alikuwa naye katika mwisho mwema. Rais Nyerere amekumbukwa na Mungu. Nataka niwaambie Watanzania, Mungu amemkumbuka. Kwa nini Mungu amemkumbuka? Kama andiko linavyosema hivi, saa hiyo hiyo nikapata amani moyoni, saa hiyo hiyo nikafurahi, saa hiyo hiyo huzuni kaondoka, nikajua yule mzee pamoja na mambo mengine yote, zile zilikuwa zamani za ujinga, baba huyu Mungu amemkumbuka. Nini nachoongea hapa? Na wewe Mungu atakukumbuka rafiki yangu, kama utazidi kutenda mema kwa Watanzania, utazidi kutenda mema kwa walio chini yako, yeyote, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe padri, uwe nani, tukitenda mema kwa walio chini yetu, Mungu atatukumbuka. Alimkumbuka Nyerere, na wewe atakukumbuka kwa jina la Yesu. Alimkumbuka Nyerere, na wewe atakukumbuka kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kutenda mema kwa jina la Bwana. Huu ni wakati wa kutenda mema kwa jina la Bwana. Huu ni wakati wa kutenda mema katika jina la Yesu. Sasa sikiliza ninapomalizia somo langu la leo. Huenda unasikiliza pale nyumbani. Nilikuwa namwangalia mwanamuziki mmoja, binti fulani hivi jana kwenye mtandao, anaimba nyimbo za Bongo Flava. Huyo binti nilipitia tu nikasikia, angalia kidogo tu moyoni nikapata amani. Huyu binti anawafurahisha watu, huyu binti anacheza, anaimba, simtaji jina lake. Sasa yamempata mabaya huyu binti.
Wakati amempata mabaya, analia mtandaoni, anasema hivi, najuta wale ambao mnanifurahia nikiwafurahisha, leo hamwezi kunisaidia katika hali niliyo nayo. Hata ninaogopa nimwambie nani, maana nikizungumza mtanicheka, mtafanya ndio taarifa za kurusha mitandaoni. Sasa analia, namuona kwa machozi. Kilichonijia moyoni ndicho nachokwenda kukizungumza sasa, kwamba nisikilize kwa makini. Nataka niombe. Labda wewe umefanya ushoga, labda wewe umefanya urawiti, labda wewe umekuwa ndiye mrawitiji mwenyewe, labda wewe umefanya hii kazi ya kuwasikiliza wajinga wasio na akili hao ambao wanawaharibu watoto wetu, na wewe ukakubaliana nao ukayatenda haya. Iko toba leo. Nataka tuombe na wewe utubu dhambi hiyo, na ukitubu hiyo dhambi ukiri kabisa, na usirudie tena, na usifanye tena, ndipo hayo mapepo yatakapotoka. Bwana asifiwe. Lakini nakwambia wewe binti msagaji, kama utaendelea na tabia hiyo hutaolewa milele. Maana yake ndani mwako umeolewa, kuna jini la kiume ambalo linakupa uwezo wa kulala na mwanamke mwenzako ukajiona kama we ni mwanaume. Hilo jini kutoka kwake, toba kwa jina la Yesu. Ukitubu leo Mungu atakusamehe. Wangapi wako tayari kutubu Tanzania? Kama uko tayari kutubu, nataka niombe na wewe. Wangapi ambao mmeanzilisha vitu hivi, mmevisambaza vitu hivi, unajuta moyoni, unasema nataka nitubu, bado iko nafasi. Kama Yesu alivyokufa kwa ajili ya dhambi, anaweza kukusamehe wewe dhambi zako. Na nataka kanisa tusimame, tumelia sana, na Mungu abariki wote tuliolia hapa kwa ajili ya toba na kuendelea kulia kwa ajili ya Tanzania na matendo machafu yanayoendelea. Sasa nataka tutubu kwa niaba ya wenzetu ambao wengine wamejiingiza bila kujua, wengine wameiga mkumbo tu. Nataka leo twende tutubu kwa niaba yao. Na wewe kama ulifanya, unaogopa, uko mbele za watu, na kuhakikishia pale ulipo, ujifungie ndani ya moyo wako, zungumza maneno haya, na kanisa tuwaombee hawa wengine. Hebu sema maneno haya: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, tumetenda dhambi sisi na watoto wetu, sisi na watu wa nchi yetu, tumekuudhi e Bwana kwa machukizo haya, tunaomba tusamehe. Ikumbuke ile damu yako ya msalabani, ulikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya matendo haya mabaya. Tusamehe wa Tanzania, tusamehe mabinti zetu, tusamehe vijana wetu, tusamehe kaka na dada zetu waliofanya matendo machafu kama haya. Samehe e Bwana. Msikilize huyu anayeongea na wewe Bwana, anayejuta ndani ya moyo wake ya kwamba amefanya kosa hilo, anasema hivi, hatarudia tena, hatarudia tena. Anaomba umsamehe Bwana. Anasikia mauti ndani ya moyo wake, anasikia uchungu ndani ya moyo wake. Yesu, msamehe mwanamke huyu, msamehe mwanaume huyu, msamehe binti huyu kwa jina la Yesu. Futa jina lake kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ingilia kati ya Bwana. Hatutaki tabia hizi chafu, hatutaki matendo haya machafu. E Yesu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, tuondolee tabia hizi mbaya, tuondolee matendo haya mabaya, tuondolee machukizo haya mabaya. Tunaomba damu yako Yesu uiachie mioyoni mwetu, uiachie katika ardhi ya Tanzania, uiachie katika anga la Tanzania, uiachie katika mito ya Tanzania, uiachie damu yako e Bwana katika mashule ya Tanzania, katika vyuo vya Tanzania. E Yesu, tunaomba tusamehe mijini na vijijini, matendo machafu kama haya, kila yalipotendwa, kila yalipofanyika. E Yesu tusamehe, e Yesu tusamehe. Waponye watoto wetu, waponye vijana wetu, waponye mabinti zetu, ponya familia zetu, ponya, ponya e Bwana, takasa, takasa e Bwana, wagange wa Tanzania. Kila anayesikia maneno haya mpitie e Bwana, umponye kwa jina la Yesu, umgange kwa jina la Yesu, uondoe nguvu za giza ndani yake, uondoe mapepo ndani yake, mpe ushindi e Bwana, mpe uzima e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga kelele pale ulipo kwa jina la Yesu. Mapepo, roho chafu, roho za Sodoma, roho za ulawiti, kwa jina la Yesu, roho za ufiraji Tanzania tunakukemea. Achia anga letu, achia anga letu, achia anga letu, toka kwa jina la Yesu, toka anga la kwanza, malkia wa anga, toka Tanzania, kwenye mipaka ya Tanzania tunakukemea, tunakushushia moto, moto unashuka juu yako, moto unashuka juu yako, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Tunachoma roho chafu, roho za usherati, roho za uzinzi, roho za usodoma, tunazichoma kwa moto, choma kwa moto, choma Kigoma, choma Tabora, choma Mwanza, choma Arusha, roho chafu Kilimanjaro, roho chafu Mbeya, tunachoma Moshi, tunachoma roho chafu Tanga, Tanga kwa jina la Yesu, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, tunachoma hizo roho, roho za usodoma, roho za ulawiti, tunaziunguza kwa moto. Yesu ameshinda kifo na mauti, huwezi kutamba katika nchi yetu. Tunakukemea roho chafu, tunakukemea roho chafu kwa jina la Yesu. Achia taifa letu, achia vijana wetu, achia vijana wetu, shusha moto kwenye mipaka ya Tanzania, shusha moto kwenye anga la Tanzania, shusha moto, shusha moto wa Tanzania. Moto unashuka, moto unateketeza, moto unateketeza, moto unateketeza roho zote chafu. Kila pando asilopanda Baba mbinguni linang'oka, linang'oka. Tunang'oa mapando hayo, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa roho za ufiraji, roho za ulawiti, roho chafu, tunayosha moto, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Anga la kwanza, anga la pili, anga la kwanza, anga la pili, tunafunga hizo roho, hizo roho chafu tunazifunga kwa jina la Yesu, tunazishusha kuzimu chini, tunazishusha kuzimu chini. Shuka chini wewe roho chafu unayemtukana Mungu. Yesu amesimama. Yesu, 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 simama juu ya mlima ujitetee juu ya mpumbavu huyu anayetukana jina lako. Yesu, piga kwa jina la Yesu. Roho za usodoma piga, roho za ndoa za jinsia moja piga, roho za ulawiti haribu sasa. Umeshinda kifo na mauti. Tuma malaika e Bwana, tuma malaika e Bwana, piga hizo roho, piga hizo roho Tanzania, piga hizo roho Tanzania, roho za usodoma, roho za ulawiti, roho za ndoa za jinsia moja, roho za ufiraji, piga, piga kwa jina la Yesu, piga, piga Dar es Salaam, piga Dar es Salaam kwa wanamuziki wote, wana bongo flava wote, piga roho hizo, piga hizo roho, piga hizo roho. Moto nashuka, moto nashuka, malaika tusaidie, piga hizo roho, piga Dar es Salaam, piga Morogoro, piga Dodoma, piga Mwanza, piga roho za usodoma, roho za ufiraji, piga kwa jina la Yesu. Haziwezi kukaa Tanzania, haziwezi kukaa Tanzania, haziwezi kukaa Tanzania, haziwezi kukaa Tanzania. Yesu, tunaomba jeshi, jeshi kubwa la malaika, jeshi kubwa la malaika, achia jeshi, achia jeshi lenye mapanga yakatayo kuwili. Piga hizo roho, piga hizo roho Arusha, rapa pa pa pa, piga sasa, piga hizo roho, roho chafu, roho za kuzimu, roho za kuzimu. Shetani shuka chini. Shetani shuka jehanamu, shuka kwenye chini huko, shuka shimoni. Huna kibali Tanzania, tunakukemea, tunakutisha kwa jina la Yesu. Je, nyumba ya mtu mwenye nguvu waweza kuviteka vitu vyake? Yesu anasema nao, hata nyumba ya mtu mwenye nguvu, Bwana asema tutateka vitu vyake, tutateka vitu vyake. Tunazing'oa hizo roho, roho za Sodoma, tunazing'oa hizo roho, roho za Sodoma, tunazing'oa hizo roho Tanzania, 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 Tanzania. Moto unapita, unateketeza roho chafu, unapita Kyela, unapita Ruvuma, moto unapita Mbeya, unapita Mbeya mjini, unapita moto, unapita Songwe, unapita Rukwa, moto unapita Kigoma, unapita Tabora, unapita pita Singida, unapita Dodoma, moto unapita, unateketeza, unateketeza, unateketeza kila silaha, kila silaha iliyofanyika juu ya Tanzania inang'olewa, inang'olewa, kila pando Ulilipanda shetani katika nchi hii tunaling'oa, tunaling'oa. Roho chafu ng'oa, ng'oa sasa, ng'oa pale ulipo, ng'oa hizo roho ndani ya watu, watoto wetu, ng'oa hizo roho kwa jina la Yesu. Ng'oa tabia mbaya, ng'oa tabia chafu, ng'oa hizo roho ziko kwa watumishi wengine, ng'oa hizo roho, ng'oa hizo roho kwa jina la Yesu. Moto uliochanganyikana na damu tunapiga sasa roho chafu katika nchi hii, roho chafu Tabora, roho chafu, roho chafu, roho chafu Mwanza, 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 roho chafu zinaungua, zinaungua. Achia nchi yetu, achia taifa letu, achia Tanzania yetu, achia mipaka Tanzania. Ropopoposaka rapapasaya randamba, zifunge hizo roho zisiendelee, zifunge sasa, zifunge sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mathayo 16:19 na kuendelea mbele. Wewe ndiwe Petro, nimekupa funguo, utakalolifunga duniani mbinguni linafungwa. Tunafunga roho za Sodoma, roho za ndoa za jinsia moja, tunazifunga hizo roho. Tanzania bila ushoga inawezekana, bila urawiti inawezekana. Tunafunga hizo roho, tunazifunga hizo roho. Malaika tusaidie, funga hizo roho, zishushe kuzimu, zishushe kuzimu, wafungie wakae huko chini kwenye minyororo mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dunia. Yesu